Na sisi sio watu wa fujo, sisi ni watu wa amani. Hata hapa si tumekuja kwa amani, hata hizo rali zingine zote zimekuwa za amani. Kwa hivyo tunaambia mandugu yetu wale wako kazi ya polisi na ya ulinzi, madada zetu, tunawaambia usitumike vibaya kumuumiza Mkenya mwenzako. Kama tumetoka maandamano, iko ndani ya katiba, wacha tuandamane. Usitumike kuchapa au kuumiza au kuua Mkenya mwenzako. Na tukumbuke, tushaona nchi ikikosa kutumia sheria, ulimwengu unatumia zile sheria. Kwa hivyo wewe ukiumiza Mkenya, ukifichwa leo, kesho unaweza kujikuta umetembezwa mahali mbali kule Hague, unaenda kujibu. Ukiona Mkenya, piga yeye salute na uache aendelee na kazi zake za maandamano. Tumekubaliana hiyo? Mimi nataka kukumbusha polisi, jeshi na kila mtu wa ulinzi, hakuna unga ya bei nafuu ya wale wanafanya kazi ya ulinzi. Bei ni ile ile ya mwananchi. Wewe uko na tabu kama mwananchi wa kawaida, wacha baba akutetee, wacha tukutetee. Unganeni nasi tukomboe hii Kenya. We uko ndani ya ofisi ya serikali, kumbuka uko na shida kama hawa wananchi. Tuungane tukomboe nchi yetu. Tusipofanya hivyo, hii nchi itapotea na majambazi. Ukiona Wakenya wanalala njaa, pesa yao ikiporwa, watoto hawasomi, vijana hawana kazi, na pesa yetu inawekwa kwa mangunia kutajirisha watu, ujue ni kubaya. Au si kubaya hapa? Kenya yote ni kubaya. Tuseme enough is enough. Wakati umefika, wale wako kwa ofisi na sio kihalali, ujiondoe polepole. Ukikosa kujiondoa, hawa wananchi watakusaidia kufunga mizigo na kuondoka. Tumekubaliana hivyo? Asanteni. Sasa.